Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Kijana, usafi na heshima. Kijana mwenye heshima atazingatia sana hali yake ya usafi wa kiroho na kimwili. Kijana mwenye heshima atazingatia sana hali yake ya usafi wa kiroho na kimwili. Usafi wa kiroho kama nilivyosema kwenye ile Timotheo tunayotembelea, ujitakase na utakaswe. Soma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake. Jana tulifundishwa inawezekana uweze mwili wako katika utakatifu na heshima. Ujiepushe na uasherati. Uasherati ni kufanya tendo la ngono kwa mtu ambaye au kijana ambaye hajaoa wala kuolewa. Hamjaoana lakini mnafanya tendo la ndoa. Huo ni uasherati na ni uchafu, sio usafi, na unakushushia heshima. Sio tu kama vile tulivyofundishwa jana kwamba unaungana na hizo roho, lakini pia umeshuka heshima ya hali ya juu. Hapana mwanaume atakaye kufuata kama ni mwanamke ambaye ni mchafu, ni mwasherati. Kila mwanaume amekupitia, kila mwanaume anakupitia, kila mwanaume anakupitia. Hakuna kijana atakaye kufuata ukaheshimika. Ataona wewe ni, hata akikuoa akikuingiza ndani utakuwa hivyo hivyo tu, wa kutembea ovyo tu. Heshima yako inashuka. Tambua thamani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa jana kwamba kijana unatakiwa uweze kuongoza hisia za mwili wako wewe mwenyewe, asikuongoze mtu, na sio hisia zikuongoze. Andika, natakiwa niongoze hisia. Andika, natakiwa niongoze hisia na sio hisia ziniongoze. Sikia nikwambie, utaona ni jambo rahisi. Au amesema tu hivyo. Kwani nikiondoka hapa nikienda mtaani kwangu, mchungaji ataniona, mama mchungaji ataniona, watu wataniona, anafanya kwa kificho. Lakini utakuwa umejichafua na kushusha heshima. Na nimeshaanza kukwambia, heshima unaanza kuipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo utafanya sirini, utaona kwamba nimewaficha hawa ambao wanaweza wakanipa heshima, lakini Mungu aonaye sirini na aliyekuumba ndio anaanza kukushusha thamani zaidi ya unavyofikiri. Utaanza kusema mbona nikipita wala watu hawaniiti kunitongoza. Ulishajishusha heshima, ukadhani umewaficha wanadamu kwa sababu ulikuwa unafanya sirini, lakini Mungu ndio amekushusha zaidi, kwa sababu yeye aonaye sirini ameona hilo ulilofanya kwamba unajishushia heshima na hakuletei wachumba. Huwezi kupata mchumba, unashangaa kwa nini mimi wachumba hawaji. Ulishajishushia heshima na Mungu alishakuona. Ukadhani umewaficha wanadamu, umefanya sirini, umefanya jambo kwa siri, lakini Mungu amekuona na amekushushia heshima. Na hata ikabahatika umeolewa, huyo mume ajue tu kwamba wewe ulikuwa ni mtu mchafu, unatembea ovyo na wasichana, unatembea ovyo na wavulana, kwa hiyo heshima yako inashuka. Sikiliza nikwambie, ni tabia. Kitu ukikifanya mara kwa mara kinakuwa tabia. Kwa hiyo hata ukijifungamanisha kwamba sasa nimeolewa, sasa umalaya basi au uasherati basi, unaendelea my dear. Kaa hilo unalijua. Utapunguza tu.
Utapunguza idadi. Usipotaka kujitakasa, usipoishi katika maisha ya utakatifu. Likatae hilo. Kuna mambo ambayo unafanya sirini ukidhani unamficha mwanadamu, lakini Mungu anakuona, na usipogundua ukaomba macho ya rohoni Mungu akusaidie kufunua kwamba hili si jema, utatembea nalo. Nilifundisha siku moja hapa, kizazi cha tatu na cha nne haliishii kwako tu, litaenda na kwa watoto, litaenda na kwa watoto wa watoto wako. Kwa hiyo tuwe makini sana kwa vitu tunavyovifanya. Yaani unavyofanya jambo tafakari mara mbili. Jambo lolote unalolifanya, lolote unafanya unasema naenda kuharibu kizazi changu. Acha tu niwe mlevi, lakini na kizazi changu kinachofuata kitakuwa hivyo. Umeamua hivyo. Sasa Mungu anakushusha heshima na thamani. Kwa hiyo usafi wa roho unaenda hapo. Thaminisha mwili wako. Mungu aipate akuheshimishe. Thamani ya mwili wako, thamani ya maisha yako, thamani yako wewe mwenyewe kwa vitu unavyovifanya na vitu unavyovisema, kama tulivyosema. Wanawake wa mabinti, msithaminishe miili yenu na simu mnazohongwa, wala chipsi mnazohongwa, wala vocha mnazohongwa, kwa sababu ni vitu vinapita. Simu utakuwa nayo leo, kesho itaharibika au itaibiwa, lakini umeshaishusha heshima na thamani yako kwa huyo kijana kwa miaka. Ndio inavyoenda. Chipsi utahongwa, unakula, unaenda kushusha thamani yako na heshima yako kwa miaka. Kimwingiacho mtu, unaingiza chipsi, kama neno la Mungu linavyosema, itaenda tumboni, inaenda chooni. Lakini ile thamani ulioionyesha na kujishusha thamani yako pale, heshima inapotea kwa kipindi kirefu. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunapoenda ni somo ambalo ni la kawaida. Nimesema usafi wa rohoni, tukamsoma Wathesalonike wa kwanza, twende usafi wa mwilini. Msinichukie. Daktari ambaye anataka mgonjwa wake apone, anampa vidonge, havimsaidii. Anatafuta sindano. Sindano inaingia taratibu, dawa inaingia, lakini inauma, unasikia maumivu ya sindano, lakini hapo ndio dawa inaingia, dawa inaingia. Ndio dawa inaingia, inaenda kukutibu. Bwana Yesu asifiwe. Usafi wa kimwili. Usafi wa kimwili. Meandika? Mnanisikiliza? Mnataka niendelee nisiendelee? Haya. Mimi ni mama yenu, kwa hiyo lazima niwaambie. Watu wengine hapa wamama wako mbali, wako mikoani huko. Kuna vitu vingine ambavyo mama hata kuambia mpaka unakuwa unabalea, umebalea hapa hapa Dar es Salaam. Hamna wa kukuambia, unaigaiga tu kwa vijana kwamba hili kumbe hivi, hili kumbe hivi. Ila mimi ni mama yenu, sijui kama hapa Boko mlishawahi kufundishwa masomo ya usafi wa kimwili. Kwenye semina mlishawahi kufundishwa? Mlishawahi kufundishwa usafi wa mwilini? Au mnaigana igana tu na yale mnayopata nyumbani na kijana mwenzako anakufundisha? Tuanze leo. Sema tunaanza leo. Sawa. Usafi ni sehemu ya afya njema. Ili uwe na afya njema lazima uwe msafi. Ili uwe na afya njema lazima uwe msafi. Usafi ni sehemu ya kujiamini kwa kijana. Hamna kijana mchafu alafu akajiamini mbele ya wenzake au ya jamii au ya watu wanaowazunguka. Ili uwe na afya njema lazima uwe msafi. Ili uweze kujiamini kama kijana lazima uwe msafi. Ili upendeke katika jamii lazima uwe msafi.
Bwana Yesu asifiwe. Katika umri huu tulionao vijana, ndipo ambapo mabadiliko ya mwili yanapoanza. Mwalimu jana alitufundisha kutokana na vyakula, akagusia mabinti. Kutokana na hali ya maisha na vyakula tunavyokula sasa, unakuta binti miaka 12 anakuwa ameshavunja ungwa, ameshabalee. Kijana wa miaka 14 ameshabalee. Bwana Yesu asifiwe. Junior, simama. Huyo ni kijana wangu. Lazima tuende kwa mifano. Halafu furahi mtu anayekuambia ukweli, anakuponya kuliko anayekuambia vitu kwa vificho au anayekukwepa. Mimi huwa nawaambia watoto wangu wa nyumbani, acha niwaambie ukweli mnichukie, lakini nawaponya na kuandaa kuwa baba wa kesho mzuri na mama wa kesho mzuri. Junior wakati anaimba ule wimbo wa Bwana wa Majeshi, ni sehemu gani ulioimba? Bwana wa Majeshi, kuna mahali ulisema maneno au imani? Sauti aliyoimba wakati ule sio sawa na sauti anayoimba sasa hivi. Sauti ya kipindi kile ilikuwa soft. Sauti ya sasa hivi Junior akisema sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaisikia? Sema tena. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kukua. Huko ndio kubalee. Umeshakuwa sasa, unaanza kuwa kijana. Wewe ni baba wa kesho, sio mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mabadiliko ya mwili ndio yameshaanza kutokea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hayakwepeki kwa mtu yoyote. Kwa binti hayakwepeki, kwa kijana sasa hivi hayakwepeki. Ndio ukuaji huo sasa. Sauti zinaanza kubadilika. Mabinti sauti zinaanza kuwa nyororo, vijana wanaanza kusikia kijogoo, wanaanza kunguruma, sauti inabadilika. Kuna mambo ambayo yanatokea mwilini ambayo ulikuwa huyaoni, sasa unaanza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanawake unapata damu zako za kila mwezi, unatengenezwa, ndio umekuwa hivyo. Kwa hiyo ukicheza hapo, ndio muda sasa huo wa kukua, upate mtu wa kukueleza kwamba aha, kwa sababu unaona hiki na hiki, unatakiwa ufanye hivi na hivi. Na ukifanya tendo la ndoa kwa kipindi hiki, unaishia kupata mtoto. Si mtoto tu, unapata na magonjwa. Aha, we kijana, unapoisikia hii sauti sasa ni kwamba umeanza kukua, kuna vitu hivi na hivi. Wa baba, siku moja nitamwambia baba atoe semina kwa vijana wanaokuwa wa kiume, awaeleze kwamba unaposikia sauti imebadilika, kuna vitu hivi unaviona, ndio unaviona. Aha, kama unaviona ufanye hivi na hivi, ujizuie kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Sio hiyo tu, ndevu zinaanza kuota kwa wanaume. Naanza kuona mwanaume tundevu tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo tu, hata kwenye sehemu zako za siri au chini ya makwapa zipo nywele zinatoka. Kuna watu wapati nafasi ya kuambiwa hayo, na ni ya kweli, sio ya kuzuia, ni mabadiliko ya mwili, vichocheo vya mwili. Kuna homoni ambazo zinakutoa hatua moja ya ukuaji kwenda nyingine. Lazima uambiwe na ni jinsi gani ujiweke na kujisafisha. Tunaongea usafi wa mwili, na wala usinionee aibu, kwa sababu hata mimi nilipita huko na nilifundishwa kama ninavyokufundisha. Lazima upokee. Tunapata malalamiko, binti anaenda kuolewa kwenye ndoa, hajui chochote, hajui. Hata wanaume wanaoa hawajui jinsi ya kujisitiri, jinsi ya kujisafisha, jinsi gani ukae, hawajui. Ni kusoma mitandao na kusimuliana, au atauliza binti mwenzake. Yapo makabila ambayo wamama, wanawake, watu wazima wanakana mabinti, wanawafundisha kuna hiki na hiki na hiki. Haya, wewe umetoka huko kijijini, umebalea hapa mjini, umevunja upo hapa mjini, unakaa na mama ambaye ni yani wala huwezi kumkaribia wala kumsogelea wala kumwambia, unavipata wapi? Hata hayo mabadiliko ya mwili yatatokea, hujui hata nini ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo kama kijana na huo ukuaji lazima uwe navyo. Nani ambaye hana kipato cha shilingi 5,000 kwa mwezi? Hapo ulipo, aidha umepewa na mzazi, umetafuta mwenyewe, unafanya kazi sehemu unapata mshahara, 5,000 kwa mwezi huwezi kupata. Nani aseme?
Kijana ambaye unatakiwa sasa ujijali, uendane nayo mabadiliko ya mwili na kukabiliana na hizo, tunasema mabadiliko sio ya tabia nchi, tabia mwili. Mabadiliko ya tabia mwili. Maana mnasema kuna mabadiliko ya tabia nchi, kutakuwa na mvua, kipindi hiki jua litawaka miezi kadhaa, inakuja El Nino, vitu kama hivyo. Sasa mabadiliko ya tabia mwili. Mabadiliko ya tabia mwili. Nimeuliza kwamba kuna kijana gani ambaye hawezi kupata shilingi 5,000 kwa mwezi? Kama kijana lazima uwe na vitu vifuatavyo vikusaidia kujisafisha na kutengeneza mazingira yako ya mwili. Yaani usipokuwa navyo hivi, jua wewe sio msafi. Wewe sio msafi. Lazima nikwambie, mimi ndio mama yako, nani atakwambia? Nisipokuambia mimi. Lazima uwe na mswaki. Utaona ni kitu kidogo, mbona cha kawaida tu. Kuna watu hawana miswaki hapa. Akiamka asubuhi maji kidole. Maji kidole, uongo na chumvi. Ni kweli. Mtaona, ndio maana nimewaambia tunaenda kwenye usafi wa mwili. Mpokee. Na wala msinichukie kwa sababu ni mafundisho ambayo unaona ni kama ni kitu cha kawaida sana, lakini wapo ambao hawavipati hivyo. Lazima uwe na mswaki ndani ya nyumba. Usitumie kidole kupiga mswaki. Mswaki ni shilingi 1000. Lazima uwe na dawa ya meno kama kijana ya kwako. Usisubiri ukaombe kwa mama. Mbona vocha mnanunua? Kwa nini usinunue dawa ya meno ya shilingi 1000? Mswaki shilingi 500. Kama kijana, popote unaponisikiliza, popote unaponiangalia, lazima uwe na mswaki, lazima uwe na dawa ya meno kama kijana. Lazima uwe na mafuta ya kujipaka. Hata yale ya baby care shilingi 500 lazima uwe nayo. Sitegemee utaenda kugonga mlango wa mama useme, mama, unaunguruma, mama, naomba mafuta ya kujipaka. Kama kijana lazima uwe nayo. Kama kijana lazima uwe na kitana cha kuchania nywele. Yaani hivi unaorodhesha na kesho ukanunue. Kama huna kanunue. Toa fungu la 10. Toa fungu la 10. Mchungaji alisema bora usitoe sadaka yoyote lakini fungu la 10 utoe. Toa fungu la 10 kanunue 500 kitana. Lakini fungu la 10 umelitoa. Ndio mkasema yeye niliacha kutoa sadaka na fungu la 10 kwa sababu mama mchungaji alisema nikanunue. Fungu la 10 toa. Kijana yoyote lazima uwe na brush la kujisugulia mwili. Unaogaje? Unatumbukia pwa, kopo la maji pwa, unatoka. Lazima uwe na brush la kujisugulia mwili. Sio tu uwe na brush la kujisugulia mwili, ujue kuoga. Nimesema cha kwanza nini? Mswaki. Cha pili? Cha tatu? Cha nne? Cha tano? Sabuni. Cha sita? Sabuni. Yaani kaangalia mahali unapoweka hivyo vitu na uwe navyo. Lazima uwe navyo, hivyo ni vya muhimu. Kuna vya nyongeza lakini hivyo vya muhimu. Lazima uwe na kaleso, si ndio? Ka kujifutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hata jinsi ya kuoga. Uongo. Wao unaingia haya haya nani anaweza kunitolea haya hawa sema tu. Ukiingia bafuni unaanza kuoga wapi? Mwingine akiingia bafuni na ile brush lake anaanza miguu, miguu, miguu kwanza, huku kwingine kote hamna hata maji. Kuna watu wengine hawajui hata wanaanzia wapi kuoga. Ni kweli. Au unaanzia kichwani kwa sababu ni sehemu ya mara rahisi ya kufika, unaanzia kichwani. Lazima ujue kuna maeneo muhimu ya kuanza kuoga. Mmenielewa? Sio yale maeneo ya muhimu. Sasa maji umeshajisuuza suuza sehemu zingine, maji yamechafuka, zile sehemu za muhimu sasa ndio unaanza kwenda kuzisugua sasa. Na yale yale maji ambayo tayari ulishayachafua kwenye ndoo.
Unaoga unajipaka uchafu. Ukioga bafuni tulia, kila kiungo kipate brashi na maji na sabuni. Kila kiungo hakikisha umepitisha brush yako vizuri kote. Kila kiungo cha muhimu cha kupitishiwa brush kimepitishiwa, cha kupitishiwa sabuni kimepitishiwa, cha kupata maji kimepata. Mwingine unaoga huku mbele tu, mgongoni akitoka, je kuona watoto wa hivyo? Akitoka mgongoni hamna tone la maji. Mama nimeoga, unamgusa tumboni kidogo ana ubaridi, mgongoni pakavu kabisa, hajapita hata maji. Hata miguu asubuhi. Uwe na jiwe la kujisugulia miguu. Ni vitu vidogo vidogo utaona ni vya kawaida sana, lakini kama kijana ni vya muhimu. Wengine hawajui hayo. Kama kijana lazima uwe na sheva ya kupita kwenye maeneo yetu yale. Kijana anaamka asubuhi amevaa vesti tu. Tena hizo tabia muache vijana wa kiume. Unaamka asubuhi umekurupuka, ulilala na vesti sawa. Umeamka asubuhi na vesti lako. Sio heshima kwa wanaokuzunguka ndani ya nyumba, wazazi, baba, mama. Una vesti unatembea huko. Sasa maeneo sheva haijapita kabisa. Si dhambi kumfata baba yako ukiwa kama mvulana mdogo, kama junior, ukamwambia baba, najisafishaje sehemu kama hizi? Baba, nimeona hivi na hivi, kuna mabadiliko haya mwilini mwangu, nifundishe jinsi ya kufanya. Mama, binti unamfuata mama au dada ambaye unamheshimu ndani ya nyumba, unamfuata na kufundisha na kuelekeza. Kwa nini ukae mchafu? Bwana Yesu asifiwe. Vijana, kuna watu hapo hawezi kukaa na mwenzake, harufu. Unakaa na mwenzako, harufu inaanzia kinywani, kwa sababu vile vitu nilivyokuambia huna dawa ya mswaki, huna mswaki. Kwa hata kuongea unashindwa, si ulipitisha kidole na maji na chumvi. Huwezi hata kumwambia binti mambo, huwezi, harufu. Wewe mwenyewe tu unajua, lakini kama nasikia na harufu. Nasikia kama nanuka. Au unafanya nasikia kama nanuka. Kwani nyewe mabinti kwenye vitu nani zenu mnabeba nini? Mnabeba nini? Ngoja niwaonyeshe vitu ambavyo vina thamani ndogo tu kwenye kiwango cha fedha. Nimewaambia upate 5,000 kwa mwezi. Unaweza ukavinunua. Unaviona vina thamani ndogo ya fedha, lakini vina thamani kubwa sana katika maisha yako ya usafi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hii sabuni ina gharama ya shilingi 1,000 mpaka 2,000. Mswaki una gharama ya shilingi 1,000 mpaka 2,000. Kadeodorant kakukutolea harufu kwenye yale maeneo yetu ina gharama ya shilingi 3,000, 4,000, wengine wanauza. Ukizijumlisha ukasema mwezi huu kwa hii 10,000 nitakayopata nanunua hivi vitu vidogo vidogo kwanza kwenye dressing table yangu lazima viwepo. Mahali ninapoweka lazima viwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile vitu vidogo vidogo wewe utaona ni vidogo vidogo, lakini vina thamani sana kwenye usafi wa mwili wako, na lazima uwe navyo kama kijana. Lazima ujitambue. Utapataje mchumba ambaye akikaribiana na wewe anasikia harufu? Kwa nini? Jipende kuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe ni kijana alafu huwezi hata kuoga mara mbili kwa siku, kwa wanawake wewe ni mchafu. Kwa wanaume huwezi hata kuoga mara moja kwa siku, wewe ni mchafu. Kijana ambaye huwezi hata kufua nguo zako mpaka uambiwe nenda kafue, wewe ni mchafu. Huwezi hata kufua shuka unalolilalia, wewe ni mchafu. Kwa mwanamke, kwa mwanaume. Huwezi hata kufagia mahali unapolala, chumba unacholala, wewe ni mchafu. Yaani huo wimbo unaenda nao. Mama aliniambia, mama mchungaji aliniambia, ukiona tu una uchafu chumbani, umekaa siku mbili unajishtua, mama mchungaji aliniambia mimi ni mchafu kwa sababu sijafagia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi mmepanga hapa, wengine bado mnaishi nyumbani, lakini unaishi nyumbani una chumba, una mahali unapokaa, ukai nje.
Hakikisha mazingira unayoishi, mahali unapokaa ni pasafi. Safisha chumba, fua nguo zako kwa wakati. Safisha mashuka. Mimi naweza nikakaa wiki sijafua. Sawa, atasema yule mama ni mtu mzima, lakini na wewe kijana ambaye unaweza ukaamka asubuhi ukafua dakika moja. Kuwa msafi, jipende. Oga mara moja kwa siku kwa wanaume, mara mbili kwa mabinti. Hata wapo wanaume ambao wanaoga hata mara mbili na nawapongeza. Ndio usafi. Nawapongeza. Kama unaoga mara mbili jipigie makofi. Lakini uchafu ni huu. Kwa vile vitu ambavyo nimekuambia ununue, umetoka kuoga bafuni, ukaitupia sabuni kitandani. Umetoka kupiga mswaki, ukaweka mswaki dirishani. Utasema sina eneo. Tafuta kikombe cha plastiki, weka mswaki wako. Chemsha maji ya moto, binua kule unakopigia mswaki, weka kwenye maji ya moto. Mnaweka miswaki yenu kwenye maji ya moto. Mnajua mswaki unaotumia miezi mingapi? Wapo watu wanatumia miswaki miezi 6. Mwaka natumia mswaki mmoja wa shilingi 500. Bajeti mswaki shilingi 500 mpaka 1000. Labda kama utataka miswaki ya kifahari ile 5000 mpaka 10,000. Lakini pia unaweza ukawa unaubadilisha mswaki kila mwezi, badilisha mswaki wako. Mswaki umedondoka, umetoka saluni, umevua t-shirt, nywele zimeanguka hapo, mswaki umedondoka, umegusa nywele. Ufu. Dawa inapitishwa, unapeleka. Hamna maisha hayo. Mswaki ni shilingi 500. Hivyo vitu vyako viweke sehemu safi. Bwana Yesu asifiwe. Sahani umetoka kulia na mswaki unaweka hapo hapo. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Kila kitu kikae sehemu yake. Mume wangu ananiambia kitu kikaa sehemu ambayo sio yake ni uchafu. Haijalishi kina thamani ya kiasi gani. Kitu chochote kikikaa sehemu ambayo sio sehemu yake ni uchafu. Tembea nalo hilo pia. Ukiingia chumbani kwako ukakuta umeweka kiatu chini ya kitanda, mema, jua ni uchafu. Kiatu kimekaa sehemu ambayo sio sehemu yake. Mnafurahia lakini mnapokea? Mnaanza kujikagua Kila mtu anajikagua kwa nafasi yake. Anza kukumbuka uliacha nini chumbani na chumba chako umekiachaje. Hujafunga hata neti tangu imeshuka siku, umeshusha siku mbili zilizopita. Unaingia kama ndege kwenye kiota ta. Unapiga usingizi, unatoka ta. Shuka. Shuka unakunguta hivi vumbi kwa sababu huogi, unaingia na mavumbi. Ah, bwana nimechoka, mimi nimetoka kujenga huko kanisani nimechoka. Unaingia. Shuka chafu hatari, unatoka. Nani ananiona bwana? Unafunga chumba nafunga. Unajua hamna neko. Yanatokea yatokei? Yapo. Tunaongelea kijana na usafi. Mnakumbuka vitu vya muhimu Kwa hiyo mtaenda kurekebisha Vitu ambavyo ni vya muhimu mnatakiwa muwe navyo, si ndio? Lazima ukarekebisha. Hakikisha vyote nilivyokutajia unavyo. Alafu uone maisha yatakavyokuwa rahisi. Mambo ya perfume, lotion, nini, hukatazi kuwa navyo, lakini hivyo ni vya ziada. Ni vya ziada, sio muhimu kuwa navyo. Ni vya ziada, ila unajipenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia usivae nguo chafu alafu ukapaka perfume, ukatoa harufu ya jasho kwa perfume. Huo ni uchafu. Yaani kila mtu atakayetoka hapo leo aseme mama mchungaji ana slogan yake, ana neno lake la kusema huo ni umevaa shati siku 5, lina harufu ya jasho, sijafua, nimefuata uvivu, nafanyaje? Perfume she. Harufu ya perfume na jasho iziko tu uvundo. Wewe unajipita hapo unanukia, perfume yangu mpya, unanukia, unanuka. Unanuka. Ni basi tu mtu hawezi kukufuata kuambia unanuka, kwa sababu umetengeneza harufu ambayo haijawahi kutokea. Ukiwa kama kijana wa kiume, Hakikisha una boxer sio chini ya 5. Tunarudi kwenye somo. Boxer sio chini ya 5. Na hii sio dhambi wala sio matusi. Na kufundisha na ndio maisha. Na kufundisha leo, kesho na wewe unaenda kufundisha watoto wako. Kwanza uwe na taratibu na utamaduni wa kuvaa boxer. Wengine wanavaa pensi sawa, lakini uwe nazo angalau 5. Ukiwa kama kijana wa kiume, angalau uwe na vesti 5. Vesti 5. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kama kijana unaruhusiwa kuvaa sendozi, lakini uwe na viatu ambavyo ni vya kwenda kanisani, ni sehemu umeitwa kwenye sherehe na rafiki yako, jamani, nina sherehe kwangu, labda nina sherehe ya uchumba au mdogo wangu anabarikiwa. Wewe una sendozi tu, umejaza sendozi tu, huna hata kiatu cha kwenda kwenye sherehe. Jitenganishe, uwe na sendozi za casual za kuvaa kipindi cha unaenda bichi, unaenda kumtembelea jirani yako, unaenda sehemu fulani, na uwe na viatu vya maeneo ya heshima, pea hata 2 au 3 au zaidi unavyoweza. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na viatu zaidi ya pea 2 au 3 kutokana na uwezo wako. Hata kama utakuwa nayo moja, lakini iwe kwenye hali nzuri. Wengine hata brush ya viatu hawapigi. Siku ya leo Jumapili ndio anakumbuka hivi kuna kiatu ninachotakiwa kuvaa, sivai hizi sandals wala mandala haya. Uwe na soksi pea 5. Sio hiyo hiyo moja kila siku, unafua unaanika, unafua. Nasema pea 5 kwa sababu najua ipo uwezo ndani ya uwezo wenu. Soksi ni 1000 pea. Kwa mwezi huwezi kushindwa kununua soksi. Jiwekee hata kwa mwezi ninunue pea 2 au 3. Kwa hiyo uwe na boxer zisizopungua 5, uwe na vesti zisizopungua 5, uwe na soksi pia zisizopungua 5, uwe na viatu vya kuvaa kwenye mitoko, sherehe au maeneo ya heshima kama kanisani, kuanzia pea 2, ukiwa na moja sawa, 3, 10 sawa, ni wewe mwenyewe kutokana na uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu kama huna, ujue wewe ni mchafu. Sawa, vitu ninavyo, na vitunzaje? Unaweza ukawa na hizo boxer 5 kila siku ukavaa moja moja, wiki inayofuata unaanzia ya Jumatatu, hujafua. Hii nilivaa lini? Hii si Jumatatu, kwani leo lini? Unainusanusa hapo tu, unaona kama harufu kalishapita, unaivaa tena. Hufui. Wewe nichukie tu. Nimesema ni sindano lakini ina dawa ndani yake. Nuna. Lakini nakwambia, na kesho ni mama mchungaji, na nikisipoingia usiponisalimia, mimi na wewe. Unisalimie vizuri sana bila kusita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe ni kijana unayejipenda. Sabuni ya kuogea, sabuni za kufulia. Jamani, sabuni siku hizi hizo marahaba 500 ya unga. Unawezaje kununua vocha ukashindwa kununua hivyo vitu vya muhimu? Fua boxer zako kila wakati, fua vesti yako, unakuwa msafi mtanashati, si ndio? Hata kama utashindwa kununua perfume, lakini hata boxer ushindwe kufua. Kwa hiyo sitegemei kuona kesho hizo tabia zinaendelea, kuanzia kesho. Kwanza kuanzia leo. Kuna wengine mmekuja hapa kwenye semina asubuhi hamjaoga. Ni kweli? Huo ni nini? Asante. Kwa hiyo uweze kuvihudumia hivyo vitu ambavyo unavyo. Hizo ambazo ni nguo za ndani, uweze. Si hizo tu, na nguo tunazozivaa kila siku. Kuna mtu ana shati moja tu, lakini unakuta ni msafi wa hali ya juu. Unashangaa analivaa, nimemwona mpaka jioni amevaa. Kesho tena ni hilo hilo, lakini ni safi. Usiku anafua, anaanika, yuko radhi hata kulibana, alisimamie linakauka, kesho analivaa tena. Sio dhambi kuwa na nguo moja au mbili au tatu. Ni usafi wako na jinsi unavyozitunza. Ni kutokana na uwezo wako. Mungu atakubariki na zaidi ya hizo. Hicho ni kipindi cha mpito tu. Na sio kwamba ukiwa hivyo tunakuhesabu wewe ni maskini, hapana. Ni kipindi cha mpito, kinapita, utakuja kuwa navyo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo. Wanawake, nahamia kwenu.
Mabinti, hivyo nilivyovitaja kwa wanaume, nyie ni zaidi, kutokana na mambo yetu yale. Sawa? Lazima muwe wasafi na muwe na hizo underwears ambazo ni nyingi za kutosha. Bora uwe na gauni mbili lakini una chupi dozen. Bora uwe na skinny tight 5 lakini una kitenge pea moja, ambavyo ni vitu vya muhimu vya kuongeza: kanga, vitenge, skin tight, underwears, sidiria, lazima uwe navyo vingi. Mkisha kuingia kwenye ndoa, hivyo vitu ninavyowatajia vipo ambavyo unavivaa siku special kwa mme wako. Utakuja kufika utaona. Huko mbele tutawafundisha. Kuna vitu ambavyo ni special. Huko mbele tutawafundisha mkishaingia. Lakini vitu ambavyo ni vya muhimu unavyotakiwa kuwa navyo ni hivyo. Sio brazier ulivaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, yani mikanda imeshakuwa meusi, hauwezi hata kuangalia mara mbili mbili. Unavaa skin tight mpaka inatoboka, upo tu. Upo tu. Lakini unacheza michezo, kitenge kimetoka wa kwanza kuwekeza, vitu vya muhimu ambavyo ni kwa mwanamke huna. Huo ni nini? Asante. Kwa hiyo lazima uwe msafi na mtu wa kujipenda sana. Sana. Alafu usafi ni heshima mbele za Mungu. Mtu anakuja kwako anashindwa hata kuomba chakula au kuomba maji kutokana na uchafu ulionao. Uchafu unamueleza mtu, unamdefine mtu, unamtambulisha mtu. Mimi nikikuangalia Gershon pa, najua nikija kwako nyumba yako ni safi sana. Sana, eh? Nasikia? Unatambuliwa kwa matendo yako. Biblia inasema utamtambua mtu kwa nini? Sasa wewe ni mchafu, nikipita pembeni yako ni unanuka, ni harufu, nitakuja kuomba maji ya kunywa kwako? Siwezi. Yaani naanza tu kuanzia huku nje. Sasa kama huyo anatoa harufu hivi, anaosha hata chombo kweli huyu? Watu wengine hata vyombo mnavyotumia, mnalia vyombo vyumbani, sawa, unaweza kuwa na chumba kimoja. Osha, weka kiwe sehemu safi, kiwe kisafi. Alitufundisha baba jana kwamba unaingia chumbani kwake huwezi kuona hata, hujui hata kama kuna kitu kinaendelea huko. Kusafi hatari. Hiyo inamvuta hata huyo mchumba ambaye unafundishwa saizi kwenye somo la uchumba, ajue kwamba naenda kuoa mwanamke wa namna gani, naenda kuolewa na mwanaume wa namna gani. Anza kujitengeneza wewe mwenyewe. Jipe kibali kwa watu wewe mwenyewe. Mtu aone, avutiwe na wewe kwa jinsi ya ulivyo na usafi ulionao wa mwili, kabla hajaanza kuingia huko kwenye mambo ya rohoni. Akikuangalia tu hivi anavutiwa. Ha, Debora ndio mke. Mwangalie kwanza alivyo mtanashati. Na wanaume wanavutiwa kwa kuangalia, kwa kuona. Sio anaangalia hivi umevaa nguo transparent, brazier ile chupi inaonekana. Yaani anaanza kusema huyu ni kahaba. Ina maana hata mimi anaweza akavaa huyu. Kweli kabisa. Nacheka lakini ndio kweli. Huyu hata mimi anaweza akavaa. Sasa mwanaume anayefikiria zaidi nyuma ya pazia anaanza kusema ina maana hata watoto nitakao wazaa naye huyu vitakuwa vichenchede. Havitakuwa na maadili. Kwa sababu kama mamao yuko hivi, watoto je? Ni sawa na mimi mama mchungaji niwe navaa mambo ya ajabu, manguo ya ajabu humu ndani. Nikiwa napanda huko wiki mbili tatu, waumini nitawaambia nini? Na wao wakianza kuvaa hivyo nitaongea nini? Lakini muumini amefika hapa, amefanya vitu vya ajabu, amevaa nguo za ajabu, nina ujasiri wa hali ya juu kumkemea kwamba acha hicho unachofanya si sahihi mbele ya Mungu na wanadamu. Usafi unakufanya uwe na ujasiri wa kumkemea mtu mwingine na kumfundisha na kumweleza. Tabia yako inakufanya uwe jasiri kukemea mtu mwingine na kumweleza yanayomfaa na yanayompasa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Swali mpaka hapo.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.